Na utakuwa na sisi mpaka lini? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Laeli Nyonyi. Nipo hapo nani Nzuguni hapo Mama Sister.
Amen.
Tutakuwa pamoja.
Amen. Amen. Barikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Taraji Mwanza, nitakuwepo nanyi ndani ya miezi 5.
Unatoka wapi?
Natokea mkoa wa Njombe, wilaya ya Makambako, kwa mchungaji Njiuka.
Amen. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pungiana mikono namna hii.
Amen.
Amina, mna amani.
Amen.
Wengi wananijua, si ndio? Mimi sio mgeni. Mimi ni mgeni mwenyeji.
Baadhi hawakujui.
Naitwa Madam Josephine, nilikuwa hapa mara ya kwanza, lakini nafikiri sharudi.
Amen. Karibu sana. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Hilda Isaac, ni mwenyeji wa Kagera. Nikiwa Kagera naabudu katika kanisa la PAG Ngarejile kwa mchungaji Simon Komito. Kwa huku nakaa hapo jirani na kanisa la Sabato. Tutakuwa pamoja kwa kipindi chote ambacho nitakuwepo huku. Namshukuru Mungu kwa kunipa neema na kibali cha kuabudu pamoja.
Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wa Mungu.
Amen.
Jina langu naitwa Jacqueline Kazungu Mgisha, mwenyeji wa Bukoba. Nimeokoka na mpenda Yesu. Wasalimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwenyezi Mungu akinipigania kibali, tutakuwa tunaungana wote ibadani.
Amen. Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ni mgeni, lakini nadhani naweza kusema ni mgeni mwenyeji kidogo, kwa sababu kuanzia Jumatano hapa nilikuwepo, Jumanne nilikuwepo, na siku ya mkesha nilikuwepo tena, nitahidi kidogo nikaulizia.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa majina mimi naitwa Lucas James William, natokea Musoma, Serengeti. Niko nako naabudu katika kanisa la TAG kule kwa Askofu Sospeter Rukumbuza Daudi kule Musoma, nawakaribisha sana. Ila kwa sasa hivi niko hapa Dodoma, lakini kama nitaendelea kuwepo tutakuwa pamoja. Lakini jamani, kuokoka ni raha sana.
Amen. Amen.
Kuokoka ni raha. Yaani kuwa kwa Yesu jamani, sio nisemezeni jamani. Yaani jambo zuri sana, afu jambo jema sana, kwa sababu unapokuwa kwa Mungu, yaani Mungu, alafu kitu kingine niwaambie kitu kingine, watumishi wa Mungu. Unapookoka kweli, okoka kweli. Unapoijua kweli, ijue kweli sawa sawa. Ukikosea ile kweli kidogo, ukaiteketeza ile kweli kidogo, na kama uliokoka kwa kumaanisha, alafu tena ukaharibu, kurudisha ile nguvu tena ifanye kazi ndani ya moyo wako, itakugharimu gharama kubwa sana. Bwana apewe sifa. Na ukiona mtu amerudi nyuma, usimcheke, bali mfuate, useme naye. Bwana apewe sifa. Mwambie shida nini unakufanya mpaka umerudi nyuma? Shida nini? Unaweza ukamwona amerudi nyuma akasema uzembe wake tu, uzembe wake. Lakini kuna nguvu ipo juu inayomfanya anashuka chini. Bwana apewe sifa. Na vile pia napenda niseme ninamshukuru Mungu tena ameweza kunisaidia. Nilichokuwa nimekipoteza, lakini naamini Mungu atanisaidia na nitazidi kufika mbali. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen. Mbarikiwe sana.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi ni mgeni mwenyeji, naitwa Michael Simon Siliti, nimewatembelea leo.
Karibu mgeni mwenyeji. Amen.
Jamani, hebu makofi mengi sana kwa mgeni wetu huyu na wageni wetu wote.
Amen.
Kwa kweli niko na dada yangu hapa, yeye kwa jina anaitwa Furaha. Sasa huyu kwa kweli imekuwa ni muda namfuatilia. Yeye ni meneja wa ukumbi wetu ule wanaita Labela. Labela si Labeli? Labeli. Labela. Haya, hivyo hivyo. Sasa huyu ndo meneja wa ule ukumbi. Kiukweli ilikuwa siku moja tulitembelea pale, nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kamati moja huko ya harusi. Sasa wakati naenda kulipa malipo ya awali, nikakutana naye tukiwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Lista Petro. Sasa tukamshuhudia pale, akasema kwa kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa naabudu makanisa ya Kipentekoste, Lakini sasa tangu nije hapa sijapata kanisa na sijapata watu ambao wanaweza kaniongoza. Nikasema hakika mimi nitakufuatilia. Ikawa toka enzi hizo tunafuatiliana. Sasa leo kiukweli hata mwenyewe nilikuwa na changamoto, tumefiwa huko Ihumwa na ndugu yetu mmoja aligongwa na gari. Sasa mazishi ni leo. Nikawa nimepanga niende msibani. Lakini asubuhi akanipigia simu, aisee, leo nataka tuende kanisani. Nikasema aisee, huyu simwachi. Hakika naamini wengi mnafahamu yale mazingira. Tunahitaji kumwombea sana huyu dada, sana moyo huyu mama ili aweze kusimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa labda naye msikie sauti yake, anaweza maana alisema mimi unisemee wewe, lakini sasa na wewe hebu useme kidogo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Furaha Mtenda, ni Mbena, mwenyeji wa Iringa. Kabla ya kuja Dodoma nilikuwepo Dar es Salaam, nilikuwa nafanya kazi huko. Nilikuwa naabudu kanisa la Mchungaji Samsoni lipo Viwege. Linaitwa Kanisa Jekundu kwa Mchungaji Samsoni.
Nimefika kanisa nyekundu lenyewe hili hapa.
Toka nimetoka Dar es Salaam nimepata kibali kuja Dodoma kufanya kazi. Mchungaji wangu amekuwa akinifuatilia, lakini nimekuwa nikimdanganya. Ananifuatilia, unaabudu wapi, unaabudu wapi? Mara ya kwanza kabisa nilipata kibali cha kwenda kuabudu EAGT. Lipo pale kwa masista. Baada ya hapo nikaa nimebanwa, nimebanwa, nimebanwa. Najua mtu akiwa ndani ya Yesu afu tena hivyo. Yes. Lakini nina imani nguvu ya Mungu bado iko ndani yangu. Amina.
Basi naamini mchungaji mtafanya maombi naye na utaratibu mwingine.
Amen. Amina. Amina. Mbarikiwe sana wageni wetu, mnaweza mkarudi.